Sasa sikia.
Yaani usiwe na wasiwasi, usiwe na tatizo lolote kwa sababu kila kitu kipo sawa. Mimi nimeshaweka mikakati yote. Kwa hiyo kilichobaki hapa wewe ni kuja na kutia saini yako na kutoa pesa, kwa sababu inabidi kwanza na mashahidi wawepo. Yeah. Hebu subiri kwanza kidogo.
Mdogo wangu.
Kaka huyo.
Nimekuja kuitika wito.
Vipi lakini mbona hivyo? Chupa mkononi, naona mmeloa, mikaa. Sasa hivi unapika.
Sasa mambo ya chupa yanakuhusu nini? Eh? Na kule kwangu mimi wako kuhusu. Angalia maisha yako. Unaacha kuniambia pointi ambayo umeniitia hapa, unaweza kuniongea habari za kuumiza chupa eti za kuloa.
Kaka, mimi sijaingia familia yako. Mimi nimekuuliza tu kwa amani. Sawa, sio kwa shari, sio kwa ugomvi. Nimekuuliza tu.
Sawa, umeniuliza. Sasa unajua mimi nimeloaje?
Ndio maana nimekuuliza shida ni nini ndugu yangu?
Afu wewe kwambie mdogo wangu. Masuala ya maisha yangu mimi na mke wangu hayakuhusu wewe. Hivi mara ngapi nakwambia sitaki kuingia katika familia yangu?
Ila tambua kaka, mimi mwenyewe mwanafamilia. Nahitaji kujua kila kitu ambacho kinachoendelea katika familia.
Lakini pointi ambayo umeniitia hapo hujaniambia bado mdogo wangu. Hivi kwa nini hujauza yale mashamba mpaka sasa hivi? Eh? Mimi nagombana na mke wangu kila siku sababu yale mashamba hayajauzwa mpaka leo. Hivyo unalongana na mimi?
Kaka, mimi pia nimekuitia hicho hicho kuhusu shamba hilo. Unajua nimefikiria sana nikaona tusiuze shamba.
Kwa nini mimi ndio wangu mimi teketee?
Sina maana hiyo. Natamani sana kaka uwe na familia, uwe na mke na watoto, niitwe mjomba, baba nini baba, si vitu kama hivyo. Lakini sasa yule mwanamke nilichogundua hakufai wewe kaka.
Haya sema sio tutagombana hayo. Yule mwanamke mimi ndo nampenda, ndo chaguo langu. Nishakwambia toka mwanzo. Masuala ya familia yangu sitaki kuingilie. Alafu sasa ndio sasa toka naambia mashamba hutaki kuuza. Ah, unalenga na mke wangu wewe. Mpaka unataka kuuza mashamba yangu. Uza mashamba yangu ili mke wangu niolewe naye.
Hayo masuala ya shamba kaka hayo.
Masuala ya kipuzi siyataki mdogo wangu wewe. Mangapi nikwambia mambo hayo?
Sasa kaka.
Mke wangu.
Viko wapi? Una shida gani wewe? Eh? Una shida gani wewe? Hiki ndio ulichofuata hiki. Una matatizo gani wewe? Eh? Una shida gani? Mwanaume umetoka umeenda kutafuta chakula afu unarudi unashikashika mikono hivi, una matatizo gani wewe? Gani wewe una shida gani wewe mwanaume, una matatizo gani wewe? Humu una shida gani humu kichwani mwako humu wewe una nini? Umetoka nyumbani umetoka kutafuta hivi, una matatizo gani wewe mzee wewe? Ili kichwa lako lina shida gani ili wewe? Nini?
Lakini nilienda kwa mdogo wangu nilienda kuongea naye.
wewe Mdogo wako? Mdogo wako?
Yule dalali yule.
Nisikilize. Ili sikio liweke vizuri. Wewe unachokitaka utakipata. Unachokitaka utakipata. Wewe.
Naam bosi wangu. Yaani eneo halina shida yoyote ndugu yangu. Kuwa na amani. Ndio mkuu. Amini nilichokwambia. Mimi huwaga sinaga shombovu. Hivi mwenyewe hivi penyewe ninavyoongea nipo eneo la tukio. Yaani eneo liko vizuri kabisa kabisa kabisa. Mimi najua kwamba hatujawahi kufeli katika business yote mimi na wewe.
Sawa sawa. Ah. Wala hakuna mgogoro, ni eneo ambalo mimi mwenyewe hivi ninavyoongea na wewe niko eneo la tukio, unajua. Niko eneo la tukio. Naam. Hakuna shida, hakuna shida. Kuwa na amani bosi wangu. Wala usiogope kabisa. Eneo liko vizuri, nimeangalia urefu, pana, ni kama vile vile nilivyokuelekeza. Wala hakuna shida yoyote. Ni kama vile vile nilivyokuambia.
Wewe unamkua vipi? Vipi katika shamba hii unafanya kazi gani huko? Hili shamba linakuhusu?
Hem, subiri kidogo bosi wangu, nitakupigia. Subiri kidogo.
Unafanya nini katika eneo hili? Eneo linakuhusu wewe? Ha? Linakuhusu mpaka unaongea na simu, unaongea maswala oh, sijui lipo salama, lipo kivipi, linakuhusu?
Unajua bro, ngoja nikufundishe kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kama salamu. Wewe
Wewe hakuna cha salamu. Kwanza wewe mwenye shamba unamjua wewe? Mwenye shamba unamjua?
yani una
Nisikilize. Hili shamba la kakangu mimi. Kakangu kanipa mamlaka ya kuuza hili shamba hili. Wewe kama nani? Wewe kama nani katika shamba hili?
Aha.
Alafu tambua kitu kimoja kwamba katika kijiji hiki mimi ndiye dalali ambaye najulikana. Hili shamba huna mamlaka yoyote. Huna mamlaka yoyote ya kuuza hili shamba. Mimi ndiye mzawa. Sawa?
Eti mimi ni mzao, mimi ndiye dalali najulikana. Asa mimi unanihusu nini? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe usijaribu kuingiza mkono wako kwenye pango la chui. Wewe ni mtoto mdogo sana. Son of the beach.
Sasa sikia wewe. Wewe unataka kuleta ligi? Leta ligi sasa nikuonyeshe. Mimi ndiye nayejulikana kijiji hiki chote hiki. Tutaonyeshana sasa.
Lakini mke wangu, toka tumeingia kulala saa 2 ya usiku mpaka muda huu ni alfajiri, karibu kuna pambazuka huko nje. Nadai haki yangu ya msingi ya ndoa. Why unanikatalia kwa nini?
Haki?
Ndio.
Nisikilize wewe. Tena unisikilize. Timiza ahadi utapata haki. Umenisikia? Timiza ahadi yako.
Lakini mimi sijakataa kutimiza ahadi yako.
Timiza sasa.
Lakini mke wangu, hiyo ni haki yangu ya msingi kunipa mimi haki ya ndoa.
Timiza ahadi yako, ndipo utakuwa mume wangu.
Hiyo hata dini pia inaruhusu.
Timiza ahadi yako.
Sawa, sheria ya dini inasema kwamba nikisha kuoa wewe ni mke wangu mimi.
Timiza kwanza ahadi yako.
Sawa, una haki ya kunipa mimi haki yangu ya msingi ya ndoa.
Sitaki, timiza ahadi yako, nitakuwa mke kwako.
Sawa basi nitakutimizia mke wangu.
Timiza sasa niwe mke.
Oh baby. Hakika kitu ulichonipa leo ndio nimeamini kwamba utamu wa chai sukari sio rangi. Ah, nakupenda sana. Kwa kweli nakupenda sana na upendo wangu hauelezeki juu yako.
Usijali baby, nakupenda pia.
Oh, nafurahi kusikia hivyo.
Nakupenda sana.
Mimi ndo nakupenda zaidi ya wewe. Yule mzee. Mzee kwa nini anapenda? Yule mzee nataka mpango ukitiki tu mtu ondoke. Yule mzee kwani anakupa nini? Ndio. Oh. Endapo jambo likifanikiwa, na sana
Nakupenda.
Muda mwingine mimi naona kama naigiza. Kama niko ndotoni. Unasikia? Kuna muda mwingine mimi najiona kama niko ndotoni. Siamini kinachotokea.
Yaani baby, huu ni mwanzo tu.
Ndio.
Kuna vingi sana utapata kutoka kwangu.
Ndio.
Alafu sasa nikimalizana na huyo mzee.
Ndio.
Au unasemaje?
Ninakupendea hapo. Yaani hapo mimi nakupendea kwa kweli.
Naishije na mzee?
Binti kama wewe. Wow.
Inafaa kwangu.
Haifai.
Kuishi na mzee.
Haifai. Wewe mzee kama ulivyoniahidi jana. Fanya hivyo hivyo.
Usijali baby.
Okay, poa. Basi poa, tunajua mtaani kwetu hapa. Mimi ngoja niwahi. Ngoja nikuache.
Sasa ukinipigia.
Ah, okay, sijali. Nitakucheki. Nitakucheki.